Baada ya sekeseke lile la kocha Miguel Angel Gamondi kufukuzwa, hatimaye tutazungumza na wewe. Sasa kwanza umejisikiaje? Umehuzunika au na wewe pamoja na benchi la ufundi la Young Africans?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehma, katujalia baraka tele kufika mpaka wakati huu. Ukisema mimi nafikiria vipi? Mimi chochote wanachoamua uongozi wa Yanga tupo pamoja nao, kwa sababu ndio viongozi wetu, ndio wanaamua, na taarifa tayari ishatoka kwa kocha Gamondi, hatupo naye. Si ushaelewa? Hilo dada, sikupe shaka, hii nataka nikuhakikishie, wakati wote muda wote kocha mpya atatambulishwa, kwa sababu kocha mpya yupo Afrika.
Eh?
Hiyo ndio Yanga Afrika.
Eh.
Hii nakwambia utakuja kuona kocha mpya yupo Afrika.
Mmeridhishwa na kiwango kama cha Gamondi?
Gamondi kuna sababu nyingi za kuondoka ndani ya Yanga Afrika.
Jamani.
Kwa sababu kwanza sisi tulishasahau kufungwa mechi mbili mfululizo ndani ya Yanga Afrika, sisi tulishasahau na kwenye ulimwengu huo tushatoka. Kwa hiyo sisi inapofikia hatua hatuwezi kuvumilia, kwa sababu katika ulimwengu huo sisi tushatoka. Sisi ushaelewa. Alafu la pili, timu imeshuka kiwango, tofauti timu ya mwaka jana na timu ya mwaka huu. Si ushaelewa? Ushindi wa Gamondi mwaka huu ni goli 1-1. Ikitokea kushinda mbili ni tabu, tabu sana. Sasa tukaona bora aondoke mapema ili isije kutukuta zahama mbele.
Eh? Kama mnakumbuka vizuri siku ya mkutano mkuu wa wananchi ndio siku ambayo mliweka surprise ya kumwongezea mkataba kocha Miguel Gamondi. Kwa msimu wa mwaka jana akafanya makubwa mengi ndani ya Yanga. Sasa mechi mbili tu hizi, kuna timu ambayo haifungwi na Soro.
Labda nikuambie kitu kimoja. Katika mkutano mkuu kuongezwa mkataba Gamondi hausababishwi Gamondi akiharibu asifukuzwe. Si ushaelewa? Hiyo falsafa ya Yanga haipo. Kwanza anawapongeza viongozi waliolifanya vizuri na kugundua mapema. Timu yetu ya mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Ila tulishindwa kuongea kwa sababu sisi Yanga tuna falsafa moja tofauti na Simba. Hata kama timu yetu inafanya vibaya, inashinda goli 1-1, bado tunaipambania timu yetu.
Nyinyi tena.
Ndio falsafa yetu sisi, tofauti na wao. Ile ikishafikia uongozi ukishaamua maamuzi, tunasimama pamoja na viongozi wetu, tunawaambia viongozi walichokifanya vizuri sana, hakuna shida, na ninakuambia hii kaa nayo muda wote, saa yoyote, kocha mpya atatangazwa, kwa sababu viongozi wa Yanga hawakurupuki, wasiwe na shida.
Kachukua
Komanda kuniambia kocha mpya ashatangazwa.
Kocha yupo, ana siku ya tatu yupo ndani ya ardhi hii. Labda nikwambie,
Kocha unaweza kutugusia hapa kocha anaitwa nani?
hilo ni kosa kubwa mimi kuanza kumtaja kocha wa Yanga kabla uongozi hawajatangaza.
Na Soro sasa kidogo za ndani zile.
Media sasa.
Hilo ni kosa kubwa mno kumtangaza kocha kabla uongozi hawajamtaja, kwa sababu sisi wote tulikuwa tunajua Gamondi sio kocha wa Yanga tena.
Mmemchukua KMC?
Karibuni leo siku ya tano, si ushaelewa? Lakini tumeshindwa kuongea hata na vyombo vya habari kwa sababu sisi tunakwenda kwa weledi wa timu yetu.
Aliyekuwa kocha wa KMC nadhani anataka kuinua kocha ya Yanga.
Hilo lipo nje yangu, kama ni kweli au kama ni kweli au si kweli, muda utaongea.
Lakini umezisikia Nasoro? Nasoro umezisikia? Umezisikia hujazisikia? Hujazisikia umezisikia?
Nasikia kwa wachambuzi, si kwa viongozi wa Yanga, sio kwenye peji ya Yanga. Mimi nitaongelea official itavotoka kwenye peji ya Yanga ndo nitaanza kuongea. Mimi siwezi kuongea vitu wanavyoongea wachambuzi.
Lakini mnamtamani kocha.
Kocha hana shida yoyote. Tena labda nikuambie, nikuweke wazi, tumevunja kwenye timu kubwa. Kocha katoka kwenye timu kubwa, sio KMC.
KMC. KMC ndio timu kubwa.
Kocha atotangazwa katoka kwenye timu kubwa.
Hebu tuambie timu gani hiyo kubwa unazungumzia timu?
Siwezi kukuambia, nimekuambia kocha atotangazwa na Yanga anatoka kwenye timu kubwa, na nchi hii ndo watajua kama Yanga wanajua kutumia hela.
Nasoro wanasema mmeanza kupoteana bwana mdogo mdogo.
Sisi hatuwezi kupoteana kwa sababu anatuongoza ligi mai wetu. Si ushaelewa? Anatuongoza ligi mai wetu, na anatuongoza kwa pointi moja. Pointi tatu zetu sisi anazo yeye.
Sasa ameondoka Gamondi kumfunga ndo msahau tena hivyo.
Hii kuondoka kwa Gamondi kwa upande wa Simba nadhani leo watapika biliani.
Na leo ni Ijumaa.
Leo kwa upande wa Simba watapika biliani na Simba watashangilia kama walivyofanya sherehe siku ya Yanga waliofungwa na Tabora.
Kwa hiyo leo biliani kwa wana Simba.
Sasa hii kwa sababu Gamondi tokea amekuja ardhi hii anawasumbua Simba. Sasa kwa nini leo wasipige biliani?
Inauma kwamba Gamondi ameondoka Simba bila kumfunga Yanga.
Ndio kocha anaweka historia hapa kwenye ligi kuu mpaka anaondoka Simba hawajamfunga, na kama kuna mtu wa Simba haje hapa kuthibitisha.
Huoni kama Yanga anapoteza hii?
Sisi hatupotezi. Sisi password za Simba tunazo siku nyingi.
Mmebahatisha misimu hii
Nasoro
Hatujabahatisha, nakwambia tena.
tunasoro.
Yanga ina falsafa kama Marekani. Si ushaelewa? Falsafa Yanga kama Marekani, haina rafiki wa kudumu. Tulimchukua Haji Manara kutaka password za Simba.
Na leo ndio hapo.
Na tena nakuja, tulimchukua Haji Manara kutaka password za Simba. Baada ya kupata password za Simba, Haji hana kazi ndani ya Yanga Afrika. Hiyo ndio falsafa ya Yanga Afrika.
Na leo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba leo ndio siku ya furaha kweli kweli, leo anaenda kula biriani na mke wake Felista.
Hatopata furaha ndani ya Yanga. Kitu tulichokitaka si tushakipata.
Gamondi.
Haji kilichobaki hajachelewa. Si ushaelewa? Hawahi kwenda Lumumba akapiga kampeni za serikali za mitaa. Ndani ya mpira wa Tanzania ameshashuka.
Leo kafurahi Gamondi kuondoka, sasa ana mawasiliano naye mazuri.
Ataendelea, atabaki kuwa shabiki na mwanachama wa Yanga Afrika, sio kiongozi wa Yanga. Hiyo ndio falsafa ya Yanga.
Alafu
Nimekuambia Yanga kama jeshi la Marekani, hana rafiki wa kudumu. Yaani rafiki anakuwepo kipindi wanachotaka chao. Wakishapata habari na wewe hawana. Ndio kitu wanachokifanya kwa nani? Kwa Haji na Senzo.
Inasemekana kwamba ndani ya Yanga mnasafisha magugu yote. Mmeanza na kocha Gamondi, lakini pia inasemekana aliyekuwa yupo ambaye ni mwanasheria wenu Patrick naye mnaenda kumsafisha, na bado kuna sehemu zingine ambazo mnakwenda kutengua tengua Nasoro.
Ujue kuna fagio kubwa sana linaenda kupita ndani ya Yanga Afrika. Ujue kuna kitu kimoja. Sisi sasa hivi kuna level tushajiwekea ndani ya Afrika Mashariki na Kati, tofauti na timu zingine. Si ushaelewa? Maana ya kufungwa goli mbili Yanga, sawa, ni mtikisiko wa Afrika Mashariki na Kati, sio Yanga peke yake. Na ndio maana uliona baada ya kufungwa Yanga nchi mzima ilikuwa inazungumzwa ndani ya Afrika Mashariki na Kati.
Nasoro.
Na ndio maana uongozi ukakaa chini ukaangalia, sio Gamondi na wala kocha msaidizi. Fagio bado linaendelea na utakuja kuniambia wapo wengi washafanya madudu ndani ya Yanga Afrika, hatuwezi kusamehe. Wakati umefika. Sisi tofauti na timu zingine, sisi uvumilivu ndani ya Yanga Afrika hakuna.
Kwa unataka
Ndio maana waambiwa daima mbele nyuma mwiko, hatuharibu.
Sasa hiyo ndo mnaharibu hiyo. Hiyo ndo mnaharibu hiyo.
Ndio maana yake mpaka timu imefikia hapa, si ushaelewa? Kwa sababu unavyoizungumzia Yanga Afrika sasa hivi, maana yake umeizungumzia nembo ya Afrika Mashariki na Kati kwa sasa.
kwa huenda Young Africans na Aziz Ki naye katimuka naye.
Maana dirisha dogo linakaribia hili.
Dirisha dogo nakaribia.
Hii utakuja habari ya wachezaji utakuja kusikia baada ya dirisha dogo, kwa sababu kuna vitu nataka nikwambie.
Wewe umetuambia fagio linapita.
Fagio nimekwambia linapita, na mtakuja kuniambia, anakuambia fagio linapita.
Linapita.
Kuna media moja iliwahi kuongea, nilisema Gamondi kama atafikisha mwezi mmoja si mwanachama wa Yanga, si ushaelewa? Na tayari leo imefanya imetokea. Nakwambia tena, sio yeye,
Hata Pacome naye.
sio yeye yoyote.
Viwango vimeshuka.
Kwani Yanga aliondoka Juma Shabani na Kibangala, watu walitegemea kama ataondoka?
Tegemea.
Si ushaelewa? Walitegemea wachezaji wanakuja, wamekuja. Yanga aliondoka Joyce Lomalisa, nani alitegemea kama anaondoka Lomalisa ndani ya Yanga Afrika? Si ushaelewa? Yanga Afrika nimekuambia sisi kama jeshi la Marekani, tukishakuona huna jipya huwezi kukaa. Usishangae hata John Baleke ukasikia dirisha dogo akaondoka. Hii inawezekana Yanga Afrika.
Ila mlimtaka kwa mbwembwe John Baleke.
Nakwambia tena, usishangae hata John Baleke dirisha dogo ukasikia hayupo. Hii ndio falsafa ya Yanga Afrika.
Kumbe mmekuwa mmemtamsha kwa mbwembwe.
Sisi tunapenda starehe kuliko kununa. Kununa wanapenda upande wa pili, ndio maana wanakaa na mazoea. Yanga hakuna mazoea. Hii tena kanao. Yanga sisi hatuna mazoea. Ukishaona unazingua unamwagwa. Hii ndio falsafa, na sisi tunamshukuru sana rais wetu. Rais ndo anatakiwa namna hiyo. Mara moja unapoona fanya maamuzi. Tupo sisi, tupo nyuma yake.
Uone kama mnapoteza ubingwa msimu huu.
Ubingwa tupoteze.
Mshaanza kutimua timua.
Mnachekesha.
Mmeanza
Gamondi alikuja katikati na ubingwa tukachukua. Si ushaelewa?
Lakini wakati kikosi kilikuwa bora sasa, sio sasa hivi.
Nakwambia kwani hichi sio bora?
Sio kimeshuka kiwango.
kimeshuka kiwango bana Nasoro.
Kashuka kocha sio kikosi.
Timu inafungwa tatu na Tabora United.
Kaa tulia. Nakwambia tena. Umeona tumeenda kambini. Tutavyorudi tofauti na Yanga hii inavyorudi. Hii kaa naye na mtakuja kunitafuta. Kama itarudi Yanga hii ya kushinda goli moja, nitafuteni.
Lakini mna mchezo tu wiki ijayo hapo na Al Ahly ya Ibenge.
Hilo lisikusumbue. Kwanza Ibenge mimi naomba kitu kimoja.
Wiki ijayo.
Uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza na Yanga kuna geti la kuingilia, hakuna geti la kutokea.
We Nasoro.
Hii kaa nayo na utakuja kuniambia.
Wiki ijayo sio mbali.
Haina shida. Na ninakuambia ndio maana kwamba umeona watu hawafiki. Na ndio maana viongozi hawabahatishi. Nimekuambia mwalimu leo ana karibuni siku ya tatu.
Kashafutua.
Mwalimu bado kutambulishwa. Mwalimu mkuu, mwalimu msaidizi.
Wapo karibuni siku ya tatu.
Ule kocha aliyekuwa KMC ule.
Hiyo utajua wewe, ikifika wakati tutamzungumzia. Kama yeye tutamzungumzia. Kama sio yeye atatangazwa mwenyewe tutamzungumzia. Ila mimi siwezi kuongea kitu mpaka uongozi wangu utambulishe. Sisi tofauti na madunduka. Wanaongea kabla viongozi wao hawajaongea. Tofauti na sisi.
Kuna kauli ambayo aliongeaga Ahmed Ally kwamba kuna tafriji inatokea ndani ya klabu ya Yanga Africa, ndio hii.
Nini?
Kuna tafriji inatokea ndio hii.
Ahmed Ally usinizungumzie mimi kwa sababu ndo namuona msemaji aliofeli ndani ya maisha yake. Tokea azaliwe na tokea awe msemaji hajawahi kunyanyua kwapa ligi kuu. Namuongelea nani? Shehe wangu.
Amenyanyua bana shehe.
Kanyanyua lini mwaka gani? Na kama kawahi kunyanyua kombe la ligi kuu kanyanyua kwamba simu yangu vunja mbele za watu.
Aje
Usimzungumzie mtu hayupo.
ana sura leo.
Ahmed Ally Nasoro.
Yeye usimzungumzie mtu hayupo. Yule mwimba taarabu kanyanyua kombe gani la ligi kuu? Sasa unakuja kuzungumza afisa habari na waimba taarabu.
Ile ana mashine matishio hapa Tanzania.
Mashine gani?
Uzioni?
Tokea azaliwe aliwahi kulishika kombe la Yanga tu, tokea azaliwe hajawahi kunyanyua kombe la ligi kuu. Sasa wewe msemaji gani?
Nasema hapa neno moja kwa mashabiki wenzako ambao sasa hivi wanasikitika kwa kuwa kocha Gamondi ameondoka.
Kwanza wasisikitike. Yanga bado ipo vile vile na uongozi upo vile vile. Hatuna shida. Ila leo tunawaambia upande wa pili. Sawa? Mai wetu tunawaambia leo wafanye sherehe. Kiboko yao kaondoka. Mai wetu afanye sherehe. Kwa sababu kiboko yao kaondoka. Kama waliwahi kufanya sherehe ya Tabora United wakaja kufanya sherehe stesheni, wakose leo kufanya sherehe mtu alikuwa anawafunga.
Kila la heri.
Asante.